Bahati yako.
I'm sorry.
Tafadhali umesema.
I'm sorry.
Unaitwa nani? Lydia.
Naitwa Lynn Charles.
Lydia. Kwa tunakuita Lydia. Kama ndo kwanza unafungua TV yako na unifahamishe, hii hapa ni Ndoto Kubwa. Hujachelewa sana kwa sababu kama tusha move sehemu hii hapa ya pili. Wakati tuko nyuma
On air. Tulikuwa juu ya hewa. On air.
On air, alafu kuna off
Off air.
Off air.
air. Ina maana off air si kwa zimwa hewa.
Jamani, Kiswahili na Kiingereza hiki vipi?
Hewa imezimwa. Au
Usitafsiri directly, utakosea.
Tukua tunajaribu kuwazungumzia baadhi ya wabunge ambao wamefanya vizuri kinoma noma kwenye majimbo yao
Tulipokuwa nyuma.
Yes.
au walikuwa wanaonyesha michango yao mikubwa sana. Na mmoja kati ya wabunge ambao wameonyesha mchango mkubwa sana kwa wananchi wao hasa vijana ni hayati Deo Philip Kunjombe.
Deo Philip Njombe.
Ni mbunge ambaye hata vijana wengi sana wa jimbo lake walionyesha kusikitishwa kwake, waamini kusikitishwa sana baada ya kupatwa na umauti. Na tuseme kwamba hivi hii mimi binafsi naomba nizungumzie as in yale mapenzi ya vijana kwa mbunge wao iwe dedication kwa wabunge wengine kuweza kutengeneza njia ambazo zitakuwa zinawaunganisha wao direct na vijana katika kuleta maendeleo ya majimbo yao. And pale mwanzo nilizungumza kama masiara, alafu mkachukulia kama huyu jamaa leo kanywa nini. Nilikuwa namaanisha yani kwamba hivi ukiona mnene anaenda front, vijana ni rahisi kujoin kwa sababu wanaona au mtu hawezi kuuliza mkwanja, yani hana mpango wa kuuliza mkwanja, lakini anaona mnene kabeba gogo, ye mwenyewe ataenda kumsaidia gogo, atampa na gloves, mzigo unaenda, kitu kinaenda.
Yeah. Yeah, alafu
Okay, tunapanda sisi tunachomeka, tunapanda mti, yeye atapiga spade, ataka pembeni, yeye ataweka mti, kila kitu kinaenda.
miti, yeah. Yeah, atapiga sana. Yeah. And I think kitu kama kukubalika kwa kiongozi haihitaji pesa, haihitaji umaarufu. Once you're doing a great thing, people will love you. Kwa hiyo kama kiongozi anafanya kitu kizuri na watu wanaona, vijana automatically watampenda na kumsupport. Kwa hiyo hii na hizi ni kama kwa viongozi wengine ambao wapo, wameona mfano wake kwamba watu wanampenda na bado wana appreciate kazi yake nzuri aliyoifanya. Na sisi kama vijana, ukifanya kazi nzuri, hata usipofanya kampeni,
Yeah.
Asante sana Lian.
Mashavu tu.
kura yetu unayo.
Asante sana Lian. Naona unapiga kazi.
Mashavu tu.
Sasa tunaona Najma wewe ndio ukapiga labda Twitter kidogo, naona hapo kuna watu wanatuma.
Okay. Okay. Kutoka Twitter, right?
Okay.
Yeah. Our Twitter handle inaitwa Tanzania Bora, Tanzania_bora. Swali ni lile lile, ni jinsi gani vijana na wabunge tunashirikiana katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Ebenhard Oswald at Ebe's Nation anasema vijana wana mahitaji kama ilivyoorodheshwa katika ilani ya vijana. Wabunge vijana wanatakiwa kushiriki kuyatafutia ufumbuzi. Anamaanisha wabunge vijana waliochaguliwa katika uchaguzi huu. Alawi Abdalla at Decent TZ anasema kwa kuzitambua changamoto za vijana na kuzifikisha kwa wabunge ili zikajadiliwe na kufanyiwa mpango mkakati. Adam Admore at Adam Molel 1 anasema kuna nafasi finyu sana ya kulinki vijana na wabunge. Kuna haja ya midahalo, mikutano, social chats kati ya wabunge na vijana ili tuweze kuleta hali ya kuzungumza, yani tuwe na mahusiano mazuri, tuweze kuongea na wabunge wetu. Maybe the idea ya WhatsApp group can do.
Yeah, WhatsApp group ya kata.
Sasa mlinibania kutoa shavu, mimi nampa shavu.
Yeah.
Mmoja kati ya watu wengine viongozi ambao wanahakikisha wanatengeneza njia ya kufanya kazi direct na wananchi wao hasa vijana
Mazingira.
Kabla hujamsema awe kule amefanya, eh?
ni Mheshimiwa Paul Makonda.
Ni mheshimiwa?
Isiyo
Okay.
Paul Makonda, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Sasa ni mmoja kati ya viongozi ambao vijana alafu walivyoingia tu Wamehakikisha wametengeneza mashavu
Okay.
Yeah, kupitia ile Kinondoni talent search
au vipi? Tena juzi juzi ametengeneza namba ya kutuma ujumbe moja ya kero zako moja kwa moja.
ya kutuma ujumbe wa kero zako. Yaani moja kwa moja
Okay.
Yaani kwamba unakufikia moja hata saa 8 za usiku ukituma tu message yako bana, huku mimi nishakabwa Kinondoni.
inafika.
Yaani anaicheki tu, anaicheki alafu anaangalia hii na ukweli au anaisundia chini.
Anapigia watu wake.
Basi shavu lako nimeelewa, nifikiri tu ilikuwa shavu shavu tu yani.
Basi shavu la ukweli hilo.
Au zani kwamba nimepiga kichwa mlungura.
Sasa inabidi tuendelee na unakumbuka nilisema kuna assignment nilikuwa naandaa kwa jina jingine inaitwa Game 2. Yaani mimi na hapo mlikuwa mnasikiliza wakati anatoa facts na Najma anataja. Nilikuwa naona tu sio mnamtazama. Sio dada mzuri. Mimi nilikuwa kama mnasikiliza point sababu maswali hapa yanatoka kwa kama test.
Brother. Brother.
Wape kwanza ka intro kadogo, game 2 inaenda vipi?
Mwenendo wa game 2 tunakumbuka enzi zile ambako tuko darasa la 7, yale maswali yetu ya ndio au sio. Lakini pia ndio ni moja kati ya kura ambayo inatumikaga sana bungeni. Kwa hiyo I mean, yes, ninachomaanisha kwamba ni kweli ama si kweli. Lakini tunaweza tukaifanya kama ndio, si ndio, hapana. Au
Inawezekana kweli ndio, si kweli hapana.
lakini wacha tutumie tu kweli ama si kweli.
Na si kweli. Kwa sababu tumeshawapa
Mimi ngoja niwape huko.
mimi nimeona timu ndio inashinda, ngoja mwenyewe nikiwa upande huu.
Sababu nyuma.
Sababu nadhani nikiwa upande wote.
Usikariri bosi.
Ulikuwa umekaa upande ambao una bahati blaza.
Umeona Edgar finally umeagree.
Sija agree, nimekubali kidogo.
Amna.
Ingawa ni the same thing. Kwa hiyo mmeshapata nani zenu, ndio si kweli? Ndio na si kweli na si kweli. Timu gani huku?
Tanzania
Tanzania Huru na Wasakatonge.
Okay.
Okay, Msakatonge achoke, akichoka ameshapata au vipi? Haya.
Nichukua jukumu la kuweza kuwakata na kuwakatua, lakini vivyo hivyo mwanadada Naja hakikisha kwamba hivi tunaenda na muda.
Yeah, niko vizuri.
Okay.
Kufikiria mwisho sekunde 30 ili tuweze kupata mshindi. Nataka jibu la ndio, la kweli ama si kweli. Wasakatonge, Osakamsosi. Ofisi ya mbunge yeyote ipo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Si kweli.
Haya, hapo sasa.
Mefeli.
Tarararararara.
Ni kweli.
Samahani sana, lakini umejitahidi, at least umetoa jibu.
Max 10 tunabaki nazo wenyewe. Upande wenyu.
Unaonyesha yani, alafu si sheria kama ni sawa kuzitaja.
Tanzania huru.
Hauruhusiwi kusema chochote, unaonyesha tu. Una discuss kidogo tu afu unaonyesha.
Tanzania huru. Tanzania huru. Ukitaka kukutana na mbunge wako, unaweza ongea naye kupitia Instagram, kumfuata binafsi bila kupitia hatua zozote.
I say hapo but yani kidogo.
Walikuwa faster.
Instagram si unaweza ukalike afu kumwambia mheshimiwa mbunge au?
Mna hakika?
Tunaweza uka comment.
Mna hakika?
Unasema unaweza ukaongea naye.
Hamruhusiwi kuongea jamani. Hamruhusiwi, inabidi mconvince na karatasi. Yaani maneno yote karatasi.
Sawa.
Mna hakika na jibu lenu?
Mmehifadhi max 10.
Mmepata bahati yenu. Hongereni kwa hilo.
Wasakatonge. Katika bunge linalokwenda kuanza vikao vyake tarehe 16, kuna wabunge vijana 47.
Fikirieni jamani. Fikirieni. Mna hakika?
Kweli.
Haya, kweli.
Wasakatonge wanazidi kuvimbiwa na matonge.
Lakini ni chali.
False.
Majibu tutawapa baadaye, baadaye.
Baadaye mtapewa majibu. Na mheshimiwa jaji akisha tunalifanyia hili kazi. Au vipi?
Swali la nne.
Tanzania huru?
Yes.
Mko tayari kuihifadhi na kuitetea max 10 yenu? Katika bunge linalokwenda kuanza vikao vyake tarehe 17, kuna viti maalum 110.
Hiyo Tanzania Huru imefungwa sasa hivi. Au unasemaje?
Tanzania huru mna max 10 yenu ya mwanzo.
Tanzania Huru hivi mlikuwa mnasema?
Lakini sasa hivi mmeenda kupoteza max 10 ya sehemu ya pili. Jibu ni true.
Jibu lenu lilikuwa ni lipi? Mliweka jibu gani?
Si kweli.
Mliweka si kweli? Ya kweli. Hiyo yani wamefungwa ni jela miaka 100.
Yani la hatari. Kwa nini mlikuwa mmekosa ya swali lililopita?
Tutoe max kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na timu mbili, timu Tanzania Huru pamoja na timu Wasakatonge. Katika raundi ya kwanza Tanzania Huru ilipata maksi 10 na Wasakatonge walipata maksi 0. Na katika raundi ya pili Tanzania Huru ilipata 0 na Wasakatonge wakapata tena 0. Kwa hiyo mshindi wa raundi ya kwanza na ya pili katika game 2 ni Tanzania Huru kwa maksi 10 kwa 0.
Pole baba, upande wako. Pole sana.
Makofi.
Okay, naomba nitoe majibu fasta fasta.
Makofi kwanza basi, upande wetu umeshinda au vipi?
Ukitaka kukutana na mbunge wako una uwezo wa kumfuata binafsi bila kupitia hatua zozote. Mlisema false. Jibu ni kwamba inabidi uandike barua na kuipeleka kwenye ofisi ya mbunge, alafu utapewa taarifa za muda wa kukutana na mheshimiwa. Lakini pia katika bunge linalokwenda kuanza vikao vyake tarehe 16 kuna wabunge vijana 47.
Nimesema hapana. Of course bunge.
Subiri kwanza, walisema kweli. Sasa mlichokosea ni kwamba tarehe 17.
No, ni kwamba tarehe 17 ndo bunge linaanza, sio tarehe 16.
Sio tarehe 16. Kwa hiyo bunge sasa 47. Ndio maana nikamwambia pay attention vitu vinavyosema hapa.
Katika bunge linalokwenda kuanza vikao vyake tarehe 17 kuna viti maalum 110.
Ndio walipata.
Walikosa.
Walikosa kwa viko 110.
Wiki hii nilipokuwa nimezama zangu kitaani bana, nikawa nafikiria ni jinsi gani ambazo naweza nikaongea na wananchi afu wakanielewesha vizuri. Nikasema inabidi nitengeneze face to face ya mbunge versus
Na wewe ndio ulikuwa mbunge au?
Sasa unisikilize, mbunge versus mwananchi. Kwa hiyo nakutana na watu wangu wawili. Mmoja anakuwa mbunge, mmoja mwananchi. Alafu mwananchi anawakilisha kero zake kwa mbunge, alafu mbunge tunamsikiliza atakavyoweza kuzitekeleza zile kero ambazo zinatoka kwa mwananchi wake.
Ana react vipi? Kwa hiyo ulikuwa kama speaker.
Kiasi fulani mimi nilikuwa nani?
Clerk.
Spika mwenyewe alikosea huyu.
Wewe unajua nitaongea nini?
Ulikosea, lakini mwanzo spika huwezi ukawa spika unakosea kosea.
Speaker.
Speaker kwani maana yake ni kusaidia si mwongeaji?
Alikosea
Hivi kwa neno speaker
Mzungumzaji.
mwanzo.
inaongea inatoa?
Sijui. Wewe ulikuwa ni huyo aliyekuwa.
Nataka ushuhudie uko nyumbani sasa hivi uone jinsi gani ambao unapiga story na jinsi ilivyokuwa. Enjoy. Kama kawa kama dawa, naomba niseme kwamba hivi wanajisikia poa sana lakini unavyo nazama kitaani kila weekend kuweza kuzungumza na wananchi masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi kutoka huku kitaani kwa namna moja au nyingine, na kisha unaweza kuchangia kupitia chakalao la kijanja ambayo inaitwa Ndoto Kubwa ya Clouds TV au vipi? Wiki hii tunazungumzia masuala zima ya bunge jipya ambalo linaanza kazi wiki hii. Basi mimi nikasema okay, mimi nikizama kitaani nizungumze vipi na washikaji? Kitu ambacho nimekifikiria kukifanya leo hii kitaani ni jambo dogo sana. Naita face to face ya mwananchi pamoja na mbunge. Je, wakikutana hawa watu alafu wakaulizana maswali, tuangalie majibu na utekelezaji na mipango ya utekelezaji itakuwaje? Sasa nazama kitaani kwa ajili hiyo tu, nataka ushuhudie na wasikize wananchi wale watatu wakizungumza pindi ambapo wanakutana na wabunge wao, lakini pia na wabunge nao jinsi wanavyojibu. Lakini hawa sio wabunge wa kweli, mimi natengeneza mimi au vipi? Enjoy. Unaitwa nani bro?
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Rashid.
Ahmad. Unaitwa nani bro?
Naitwa Jackson Michael.
Jackson, wewe utakuwa mbunge, alafu Ahmed atakuwa mwananchi. Sasa pindi ukikutana na mbunge wako face to face, unamwambia kero gani?
Mimi kero zangu vitu vitatu ambavyo vinanisumbua sana. Cha kwanza kuna barabara yetu hii hapa ya Kachube mbovu sana. Kama bajaji, magari nini yanaharibika, afu wananchi wengi wanalalamika matope nini kama hivyo. La pili kujirudia kwa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu nini na magonjwa mengine. Na tatu tatizo la umeme.
Kitu ambacho nitakifanya mimi kama mbunge nikishapata kama hivyo nimepata malalamiko kutoka kwa mwananchi wangu au wananchi wangu kuhusu barabara, magonjwa ya mlipuko na umeme. Kwanza nitachokifanya mimi nitapeleka kwanza bungeni mjini Dodoma, kwa nitapeleka malalamiko yangu kwamba wananchi wangu wa jimbo langu la Kinondoni katika kata Kijitonyama, barabara ya Kachube, wanalalamika barabara iko hivi na hivi na hivi. Kutaka misaada ili nipate misaada kama mzigo, yani hela, yani kuleta katika kata na kuwapa madiwani waweze kuishughulikia hiyo barabara. Kingine kuhusu magonjwa ya mlipuko, nitachofanya nitatoa elimu kwa wananchi wa jimbo langu au eneo lile ambapo kuna magonjwa ya mlipuko mara kwa mara, jinsi ya kukabiliana na kipindupindu, kwamba tuchemshe maji, tu mitaro kusafisha, kufyeka fyeka nini ili kuepukana na magonjwa. Na kingine kuhusu kwenye umeme, mwananchi wangu kasema kwenye umeme nalo nitalipeleka hilo swala kule bungeni, nitaambia kwamba katika jimbo langu mara nyingi kuna hata kama hatuna ratiba katika kwa umeme, lakini tunashangaa inatokea katika kwa umeme. Kwa hiyo wao wataniambia kitu gani kinachofanya umeme katika ovyo katika jimbo langu, afu nitawasikiza wanasemaje.
Mambo vipi dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ingia.
Ingia. Habari yako brother?
Salama, vipi hali?
Shwari.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwakasonda Julius.
Mwakasonda Julius. Sasa bana, dadangu, naomba nikufanye wewe ni mwananchi wa kawaida. Umekutana na mbunge wetu Mwakasonda Julius hapa. Naomba umpe kero zako zote ambazo zipo katika jimbo lako, alafu tumsikilize mheshimiwa mbunge atatekeleza vipi hizo ahadi zake ambazo wewe umezitoa na yeye kuzifanya kama ahadi akiingia tu mjengoni.
Ya kwanza ni barabara. Barabara hazipitiki, mitaro imeziba. Kwa hiyo mvua ikija ni shida. Kwa hiyo tunataka mbunge wetu akiingia bungeni atekeleze hilo.
Okay.
Nyingine?
Nyingine uchafu.
Okay.
Uchafu umezidi.
Okay.
Na hali ya kipindupindu hii mnaiona, kwa hiyo tunataka na uchafu nao uzolewe kwa wakati.
Nikiwa kama mbunge na mimi kweli kero hizo barabara nini, kutokana kwamba wananchi wangu walinichagua kwa kura nyingi, napenda sana kuvitekeleza vitu kama hivyo. Ingawa kila tunakaa tunatekeleza vitu vingi kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Na mimi sio kwamba mimi natoa hela yangu mfukoni, nategemea ufadhili kutoka serikalini au kwa wafadhili ambao wangeweza kufanya hicho kitu. Yeah. Na upande wa usafi nini ni kero kwa kweli, ni kero kwa kweli. Ndio sometimes utakuta wabunge unakuta tunachukua hela yetu ya mfukoni, tunafanya kile kitu ambacho kinaweza kutegemeka kikaondoa kero ile, at least hata mwananchi apate na ile imani kwamba kweli tumemchagua mbunge ambao ina maana pale natunza heshima yangu kwa wananchi.
Kama umegundua, yani kuna kitu ambacho hapo umekipata, na hata nilivyokuwa nauliza nilikuwa na maana yangu. Yani alichokisema ndivyo ambavyo vitu vina kila siku vinatokea. Amesema kabisa kwamba hivi wananchi, I mean wabunge wakaze, yani kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo wamezifanya, I mean wamezitoa, wahakikishe zinasimamiwa na zinatekelezeka. Nilikuwa nataka nijue tu ni kitu gani ambacho hiyo ni neno kutoka mwananchi. Yani ameshamwambia mbunge ambaye unatazama sasa hivi TV yako. Huyu jamaa alikuwa ni picha tu ya mbunge. Yeye sio mbunge. Lakini jinsi alivyokuwa ameongea alafu jinsi alivyoenea, yani kama mbunge fulani hivi. Yani kwamba anytime anaweza kukaa kwenye kiti cha kuzunguka alafu akahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Naomba niseme asanteni sana. Asante sana kwa kutumia time yako kutazama Kitaani ya kwangu mimi. Ilikuwa ni mwananchi face to face pamoja na mheshimiwa mbunge, au vipi? Endelea kutazama Ndoto Kubwa ya Clouds TV ambayo inaendelea kubank sasa hivi mpaka ambapo tutakuwa tunamaliza. Au sema ubao kidogo. Mimi nitanunua biskuti alafu itakuwa barida. Nikapige na maji baridi.
Alafu kutoa hela.
Naona niambie kitu kimoja.
Kutoa hela lakini.
Nilipokuwa najaribu kuingia kitaani, lengo langu kubwa lilikuwa ni kuangalia mwananchi pindi akikutana na mbunge wake face to face anaweza akamwambia nini kwa wakati ule. Yaani ile umemwona mbunge babu unapiga mkono chap, oya kuna hiki na hiki na hiki na hiki, alafu vile vile mbunge atakavyojibu au vipi?
Atakavyo respond.
Lakini pia ni jinsi ambavyo wananchi wameweza kuambia wabunge kwamba wakienda huko kaze watukumbuke huku au vipi?
Yeah.
Nini? Kuna kukaza nati.
Unajua ingekuwa ni mimi hapa ningemwambia mbunge network inasumbua.
Instagram kuna nini?
Instagram anasema nini?
Instagram. Swali letu ni lile, ni jinsi gani vijana na wabunge tunashirikiana katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Nelly Yox anasema, kwanza nadhani wabunge wakumbuke kuwa wanawakilisha watu kwenye majimbo yao. Wawe approachable. Then vijana tuache kulalamika. Tuwe mfano kwa wenzetu na tutambue kuwa wabunge sio maadui zetu. Ni wawakilishi wetu. Tukifika hapo tutakuwa marafiki na tunaweza kubadilishana mawazo.
Okay.
Kwa hiyo
Alafu siku nyingine ukiwa unasoma mawazo ya kusoma comment, nielewe vizuri. Usiyavae sana kiasi kwamba ya huku unayapeleka huku.
All right.
Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha
Msamee speaker. Tafadhali timekeeper.
Sawa, nilikuwa nasema tu hivyo, yani kwamba
sauti za
Timekeeper, naomba ujiheshimu.
yanayoandikwa
Okay.
Speaker, speaker, unaongea una
usiyavae.
Unataka kuruka?
rap. Lian M M.
Anyways,
You need another rap?
I don't know the rap.
You want another rap?
watu sijui wamekunywa nini? Mimi sielewi. High five kwako kijana ambao ulichukua time yako kuangalia Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili. Tulikuwa tunazungumzia jinsi gani vijana tunashirikiana na wabunge katika kuleta maendeleo.
Bye bye.
Tumeongea mambo mengi sana na tulikuwa na vijana wenzetu kutoka Tandale, wengine kutoka Environmental Foundation for Development, wengine kutoka Project Inspire, na wameongea mambo mengi sana kuhusiana na nini tufanye.
Yeah. Sema Tandale kama mmejipanga hivi.
Na uliko hapo nyumbani umetuambia kupitia Facebook, Instagram na Twitter, ila sisi muda umetutupa mkono, kwa hiyo lazima tuondoke.
Ule
Shoutouts nyingi sana, tukutane tena wiki ijayo.
Sasa Nixon, na mimi naomba hicho cha kunywa.
Jina langu naitwa Lydia Charles, unaweza kuniita Lian Charles.
Yeah.
Mwenzangu ni Kali.
Nixon George kamaliza.
Najma Juma.
Kama mlivyoona mstaarabu wa wote, naitwa Edgar Lushaju, sina AKA.
Ujenzi wa AK yake bado unaendelea.
Najenga taifa, napaka rangi, mpangaji, huyu mzamiaji.
Alright.
Excuse me.
Tukutane tena wiki ijayo saa 5, saa 4 mpaka saa
Mungu ibariki Tanzania.
Amen.
5 usiku. High five.
Ooh.
Ndoto Kubwa.
Hi.
Ndoto Kubwa imeletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds.